Kwa majina naitwa Mosi Boniface Ndozero, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Pwani. Siku ya leo toka alfajiri nilikuwa na operation ya kukagua magari yote yanayopita mkoa wa Pwani kutokea Dar es Salaam kuelekea mikoani pamoja na nchi jirani. Lengo kuu la operation ya leo ilikuwa ni kuhakikisha kabisa magari yote yanayopita kwetu hayana hitilafu, kwa maana ubovu wa aina yoyote. Pia kuwaeleza abiria haki na wajibu wao wawapo katika vyombo vya usafiri. Ni pamoja na kutoa taarifa mbalimbali za vyombo vya moto wanapokuwa madereva wanaendesha barabarani. Wengi wao wanakuwa wanapapala, wengi wao wanakuwa wana ushindani barabarani, na wengi wao wanakuwa hawajali watumiaji wengine wa barabara. Na asilimia kubwa wengine pia wanakuwa hawajali hata ukomo wa mwendo katika maeneo wanayopita ndani ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo nilikuwa nawaelimisha madereva kuzijua pia haki na wajibu wao, ni pamoja na kutii sheria bila shuruti, kuzingatia ukomo wa mwendo katika maeneo wanayopita, kuhakikisha mikanda ya usalama pia wao wanahitaji usalama wao kwanza ipo barabara. Na pia tukawaelimisha mambo ya msingi kabisa, namna ya kukaa ndani ya vyombo vya usafiri na mizigo. Wengi wanashikilia mizigo, wengi wanaweka mizigo kwenye njia zile ambazo zimetengwa maalum kwa ajili ya kupita, wengi wanaweka mizigo kwenye miguu. Inakuwa ni usafiri ambao sio salama sana pindi hatari inapotokea. Kwa hiyo tumewaelimisha abiria, abiria wameelewa na wameachukua mawazo yetu wanayafanyia kazi. Na tumetoa namba za simu kuhakikisha kwamba wanazitumia namba za simu mahali popote wanapokuwa ili ziweze kuwasaidia kuepuka hatari zinazoweza kutokea ndani ya vyombo vya usafiri. Hata hivyo, kwa yale magari ambayo tumeyagundua na hitilafu ambazo zinaweza kurekebishika, tumewataka wamiliki pamoja na madereva na makondakta na mafundi wa magari kuhakikisha wanayatengeneza kwa wakati mwafaka na kuwasafirisha abiria salama. Lakini kwa yale ambayo yalikuwa na hitilafu kubwa, tumeng'oa plate namba na kuhakikisha kwamba hayawezi kuendelea na safari. Hayo ndio yaliokuwa majukumu ya leo, siku ya leo, operation ya asubuhi ya kuhakikisha kwamba tunaifanya barabara ya Pwani salama na abiria wanaondoka mkoa wa Pwani wakiwa wameridhika na huduma yetu nzuri.